Anakwenda moja mbili tatu, anarusha kwa nani? Yeye amechagua kuanza na Shakir. Shakiri sasa pandisha mpira moja, Toko Ekambi anakuja kuintercept huko, lakini bado mwamuzi anasema madhambi yamechezwa na Toko Ekambi. Mpira ni wa adhabu na kwenda kuchongwa kuelekezwa ile kwa lango la kikosi cha timu ya taifa ya Uswizi. Wanafaidika Cameroon, eneo zuri sana nje kidogo na edge ya box, pengine kwa mazingira na namna ambavyo uhodari wa mpigaji utawasaidia kikosi cha timu ya taifa pengine ya Cameroon, inawezekana akavuna chochote dakika mpaka sasa ikiwa ni dakika 5 ikielekea dakika 6 baada ya mchezo kuweza kuanza. Ni dimba la Al Janoub Stadium nchini Qatar, fainali za kombe la dunia, na huu ni mchezo wa kundi G ambao umewakutanisha Uswizi dhidi ya kikosi cha timu ya taifa Cameroon. Wachezaji wawili wako nyuma ya gozi la ng'ombe, Nicolas Nkoulou hali kadhalika Nutolo wakiwa nyuma ya gozi la ng'ombe la ukuta wa kikosi cha timu ya taifa ya Uswizi. Inakwenda kuingiza moja na moja, lakini anakuja anaokoa kikosi cha timu ya taifa ya Uswizi. Wanarudi tena, anakwenda Toko Ekambi. Ekambi kama maridadi golikipa, lakini mwamuzi alikwisha kuamua kuwa ni offside na wameshakwisha kuanza haraka haraka kikosi cha timu ya taifa ya Uswizi bila shida yoyote. Wameshakwisha kuanza haraka haraka sasa, anacheza upande wa anacheza na Nico Elvedi. Nico Elvedi, Nico Elvedi, Nico Elvedi, yeye ameamua kupandisha mpira kumtafuta Xherdan Shaqiri. Shaqiri Xherdan, lakini amekuja kuintercept Granit Xhaka, Xhaka Grant, Granit Xhaka pandisha mpira moja huku, lakini bado anakuja anaucheza nani, ujezi yake nambari 8 kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon, na si mwingine ni Andre Frank Zambo Anguissa. Anacheza na nani tena? Anacheza na Collins Fai. Collins Fai rudisha kwa goalkeeper Andre Onana. Ameshakuja kuanza na Collins Fai. Collins Fai yeye anacheza ligi ya ndani Al-Tai, klabu ya Al-Tai akiwa na umri wake wa miaka 30 mpaka sasa. Collins Fai mlinzi wa timu ya taifa ya Cameroon akitokea mbavu ya kulia. Haya, kikosi cha timu ya taifa ya Uswizi wapo katika umiliki tena, pandisha mpira moja kumtafuta Silva Widner. Silva Widner anatafutwa Ruben Vargas. Ruben afanikiwa, lakini bado mtu mmoja anacheza tackling, mpira unakwenda nje na utoa jezi yake nambari 25 wa kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon kwa maana ya Nutolo. Mpira unakuwa ni wa kurusha ule, wameshakwisha kuanza. Ni nani? Silva Widner. Silva Widner. Haya, anacheza na nani huku? Cheza maridadi kwa sogeza mpira mmoja, lakini bado wanakaa vizuri tena kikosi cha timu ya taifa ya Uswizi. Wapo katika umiliki sasa. Nani huko anakuja kutafutwa? Ni Xherdan Shaqiri. Xherdan Shaqiri tupandisha mpira kwa Breel Embolo. Ombol sasa Bri ingiza majaro moja, lakini tandika mkwaju, lakini bado anakuja na okoa kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon. Wanarudi tena Uswizi, wanakuja tafuta nafasi kwa Chaka, Chaka, Chaka sasa katika umiliki Chaka, lakini bado mwamuzi anasema mpira ulikwisha kutoka upande wa mashariki mwa uwanja. Kipindi anakwenda kuchukua mpira ule Ricardo Rodriguez, mpira ulikwisha kutoka upande wa mashariki mwa uwanja na kwenda kurusha ule ni Collins Fai. Collins Fai ameshakwisha kurusha kumtafuta Samuel Gueti. Gueti sasa Samuel, lakini bado Uswisi upo katika umiliki tena. Cheza na nani? Nico Elvedi. Alfred Nico anapandisha kwa center half kwa maana Manuel Akanji, nyota kikosi ya Manchester City akikipiga pale England, umri wake miaka 27, mzaliwa wa mwaka 1995. Manuel Akanji aliyezaliwa Juni 17 mwaka 1995 pale nchini Uswizi. Haya, wameshakwisha kuanza umiliki upo kwa kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon. Amekuja kuanza na Nuhu Tolo. Nuhu Tolo pandisha mpira.